Muda ndio ndio.
Kwa
Muda ndio ndio.
kwa kwa
Muda ndio ndio. Muda ndio ndio.
kwa.
Bwana, moja kwa moja uwanja wa Villa Park kwa ajili ya kumshuhudia Mbwana Samatta Popa. Timu ndio zinapiga jaramba hivi sasa, timu zinapasha pasha. Muda sio mrefu tutakuwa tunamshuhudia Mbwana Samatta Popa. Unaweza kuona pasha pasha hapa kuelekea mechi yenyewe hii ya muda sio mrefu kutoka sasa. Villa Park hapa, hii ndio Villa Park, nyumbani kwa Mbwana Samatta Popa.
And Jaden Tandy from Birmingham. Let's get them up on the big screen. Give us a wave, mascots.
Mechi imekwisha hapa katika uwanja wa Villa Park ambako Aston Villa wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Leicester City. Ilikuwa ni mechi fainali ya pili baada ya mechi ya nusu fainali ya kwanza kwenda sare bao 1-1. Kutoka uwanja wa Aston Villa ambako Aston Villa imepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Leicester City. Mimi ni Maulid Kitenge na hawa ndio mashabiki wa Aston Villa. Unaweza kuona
Mimi
upo na mchepuko au upo uwanjani hapa leo?
Wachapuko wako wengi, si wachapuko vichupuko, sijui unasemaje. Hey, mimi Bongo Zozo, tuko sisi watatu, tuko pamoja.
Chupi chupi. Anazigo.
Tunafanya fujo sio misa hapa Uingereza.
Usioumiza. Bwana Mama Jessica mmemwona huyu hapa. Mama Jessica yuko
Na Miki jionyeshe hapa.
na Miki yuko hapa.
Miki naye anafanya strategic check.
Fujo isiyoumiza.
Fujo sio misa. Yeah.
Tunamwangalia Mbwana Samatta Popa.
Hey, bongo zozo, fujo sio misa.
Bongo isiyoumiza.
Imba wimbo wa taifa anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa Samatta support. Tuko wengi hapa. Nimewafundisha wimbo wa Kiswahili, tunataka bao, ndio wanaanza wanavyoshambulia, wasifunge sasa hivi, lakini tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, Samatta, Samatta.
I've lost all my voice there. Okay, that's good.
Bana, hii ni Villa Park nyumbani kwa Aston Villa ambako Aston Villa leo wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Leicester City, mechi ya nusu fainali ya pili ya kombe la Carabao. Sasa ninao baadhi ya Watanzania waliohudhuria mechi hii, wamekuwa ni wengi, lakini miongoni mwa Watanzania hao ndugu yangu hapa anajitambulisha.
Mimi naitwa Hussein Kova,
Ndiyo, Hussein Kova,
mshabiki namba moja, yani namba moja wa Samatta.
shabiki namba moja wa Samatta. Umemwonaje Mbwana Samatta leo akicheza hapa uwanja wa Villa Park?
Kwa kweli yani kama Watanzania kwanza tuko very proud, tuko very proud kwamba kwa kupata Mtanzania wa kwanza wa kujivunia ambaye anaweza akaonyesha mfano kwa wengine na Watanzania wengine wakaamini kwamba inawezekana kucheza kabumbu wapi? Ulaya.
Ulaya.
Ulaya. Kwa hiyo kwanza leo game ilikuwa game ya kwanza, kwa hiyo kajitahidi kusema kweli, amecheza, lazima anabidi azoezoee kidogo wachezaji wenzake, kwa hiyo tumpe muda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani magoli yatakuja mengi sana. Yatakuja mengi sana. Kwa hiyo tumpe muda.
Magoli yatakuja mengi sana, tumpe muda.
Yatakuja mengi sana.
Ndio ndio.
Kwa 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 hiyo no.
Tumpe muda, ndio ndio. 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 Ndio. Bana, hayo ni maoni yake. Umemsikia Kova anakuambia tumpe muda, magoli yatakuja mengi sana. Basi hapa ndio nyumbani ambako Mbwana Samatta atakuwa anatamba hapa. Unaweza kuona Villa Park ndio hii hapa, na hakika kabisa kibarua chake cha kwanza kimekuwa ni hivi leo dhidi ya Leicester, lakini tunaamini kabisa baada ya mechi hii ya kombe la Carabao sasa tutamuona kabisa katika mechi za EPL zenyewe zile, Mbwana Samatta Popa akiendelea kutamba. Hapa ni nyumbani kwa Mbwana Samatta.
Na Mbwana Samatta Popa, wana wa Tanzania wote tunakutakia kila la heri katika safari ambayo umeianza sasa ndani ya klabu hii kubwa kabisa ya Aston Villa. Mimi ni kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.